Ili Mungu akuondolee vizuizi na vikwazo katika maisha yako. Ni hatari sana mwanadamu ambaye umeumbwa na Mungu na ukasikia akasema vitu vyote hivi ni mkono wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Alafu ukaacha kuishi ndani ya neno na ukaamua kuishi nje ya neno, ujue kila utakachokipata nje ya neno kitakuwa nje ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili Mungu akuinue na kukubariki, lazima uwe ndani ya neno ambayo ndio ufalme wake, ndio majibu yake. Mungu hataweza kumjibu mtu na kumwondolea kizuizi ambacho anahitaji kiondolewe, ambacho kipo nje ya neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana nasema yeye hashindwi na chochote, hashindwi na jambo gumu lolote. Ni kweli. Na ukihitaji kumwona Mungu ambaye hashindwi na jambo la namna yoyote ambalo ni gumu unalolijua kwenye hii dunia, alishasema mkono wake ndio umefanya kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kinachojitokeza ni ziada, hakina nguvu zaidi ya nguvu zake. Ili Mungu akuondolee hayo, ana watu wa design yake. Bwana Yesu asaidie sana. Mtu mnyonge, Bwana Yesu asaidie sana, mwenye kusikia neno na kutetemeka. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari au uko tayari? Sasa hebu jioji ndani yako, toka unakawia kupokea majibu yako. Je, una nguvu gani ya neno ambayo inatawala ndani yako majira haya? Usiwahi kulaumu mtu wala kiongozi wa kiroho aliyoko mbele yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mambo kama mtu wa Mungu inatakiwa uanze kuyafanya wakati unapopata mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana akasema msiwe wasikiaji wa neno, iweni watendaji wa neno. Hilo neno halijawahi kubadilishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ndani ya Yesu kuna kila kitu chema kutoka kwake unachokihitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana akasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Akasema niite nami nitakuitikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Atamwitikia mtu ambaye atalisikia neno na kutetemeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema ee Bwana Yesu, na ikataa roho yoyote inayo nisababisha kutokuona matokeo ya maisha yao. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba uniokoe leo. Amen. Mungu akubariki jioni ya leo. Habari njema tu ambayo niko nayo jioni ya leo kwenye hili neno, Yesu anasema ataokoa wengi, ataponya wengi, atafundisha wengi, imani za wengi zitainuka. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, kila kizuizi chochote siku ya leo hakitakuwepo tena kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema vikwazo vya aina yoyote kwenye maisha yangu leo napokea neno la Bwana na kutetemeka, hicho kikwazo kinahama kwenye maisha yangu. Amen. Mtu mmoja mwenye amani ya Bwana achape mikono kwa Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo pokea moyo mpya, moyo wa baraka. Leo pokea mawazo mapya, ufahamu wa Bwana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, mtu wa Mungu, kwa Mungu hakuna njia ya shortcut ili uweze kubarikiwa. Iwa ana vigezo vyake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo jioni ya leo ukiamini tu saa hii Navyozungumza, ukiamini inatakiwa ulisikie neno na kutetemeka, tayari mipango yako itakuwa sawa sawa kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa maana yake utaamua kugeuka, kubadilika kwa ajili ya Kristo. Sema amina sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila roho ya vikwazo katika safari yangu ya mafanikio leo naitoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.